Halmashauri ya Wilaya ya Nkasi iliyopo mkoani Rukwa. Nimewaiteni asubuhi hii, kama ninavyokumbuka, kuna taarifa mbalimbali zinasambaa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo nimewaita asubuhi hii ili kutoa ufafanuzi. Taarifa yenyewe ilikuwa inahusu taarifa kuhusu kufukuzwa shule kwa wanafunzi tisa katika shule ya msingi Izinga iliyopo kata ya Wampembe, tarafa ya Wampembe, tarehe 4 mwezi wa 12 2024. Shule ya msingi Izinga iko halmashauri ya wilaya ya Nkasi, tarafa ya Wampembe, kata ya Wampembe, kijiji cha Izinga. Kumekuwepo na taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii ya tarehe 4 mwezi wa 12 2024 inayohusu mwalimu mkuu ndugu Lugius Martin Kawimbe ikihusu kuwafukuza shule wanafunzi tisa wa shule ya msingi Izinga ambao ni Matias Sitbet Kabezia, mwanafunzi wa darasa la pili, Anakrida Sitbet Kabezia, mwanafunzi wa darasa la kwanza, Grace Boniface Kabezia, mwanafunzi wa darasa la nne, Antonio Boniface Kabezia, mwanafunzi wa darasa la nne pia, Venus Boniface Kabezia, mwanafunzi wa darasa la pili, Cleophas Adabet Kabezia, mwanafunzi wa darasa la tano, Lilian Sitbet Kaswanya, mwanafunzi wa darasa la tano, na Rosemary Sitbet Kasanya, mwanafunzi wa darasa la tatu, na wa tisa ni Joseph Sitbet Kaswanya, mwanafunzi wa darasa la pili, ambao wote ni kutoka familia nne tofauti. Aidha, katika taarifa hiyo imetaja kuwa chanzo cha kuwafukuza shule wanafunzi hao tisa ambao nimewataja ni madai kuwa ni maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Elimu kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nkasi. Lakini tulifanya uchunguzi na katika uchunguzi wetu wa awali mambo kadhaa yalibainika. Baadhi ya mambo hayo, moja ni baada ya kufanya mahojiano kwa njia ya simu na wadau mbalimbali akiwemo afisa elimu kata, mtendaji wa kata na mwalimu mkuu, imebainika kuwa ni kweli mwalimu mkuu aliwasimamisha shule wanafunzi tisa na kuwataka wazazi watafute shule nyingine na sio kuwafukuza shule kama ilivyoripotiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mbili, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nkasi haikuhusika kwa namna yoyote ile kutoa maelekezo ya kuwasimamisha shule wanafunzi hao. Tatu, uamuzi wa kuwasimamisha wanafunzi hao haukutokana na itikadi za kisiasa za wazazi na wanafunzi hao, bali ni mtafaruku uliojitokeza kati ya mwalimu mkuu, walimu na wazazi kutokana na kashfa, dharau na lugha chafu zilizotolewa na wazazi hao dhidi ya walimu wa shule hiyo kwamba walimu hao hawana sifa ya kuwafundisha watoto wao. Namba nne, uamuzi wa kusimamisha shule wanafunzi hao haukufuata utaratibu wa miongozo ya wizara. Aidha, wanafunzi waliosimamisha shule hawakuwa na kosa lolote la kinidhamu. Baada ya kubaini uchunguzi wetu, hatua zifuatazo zimechukuliwa. Hatua namba moja ni kwamba wanafunzi wote tisa waliosimamisha shule wamerejeshwa shuleni bila masharti yoyote. Namba mbili, hatua za kiutawala na kiongozi dhidi ya mwalimu.